Kiujumla labda nianze na swala ambalo najua kabla mjauliza, labda tumalizane nalo kabisa, labda kuwe na nyongeza tu kuhusu ugonjwa wa CORONA. Nchi yetu bado iko salama na tuko salama, lakini tunafahamu kwamba dunia nzima nchi mpaka sasa ni zaidi ya 100 zimekwisha athirika na ugonjwa huu mkubwa sana, na nchi mbalimbali duniani zinachukua hatua kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo nipo hapa kuwapa confidence pia kwamba nchi yetu hatuwezi kuendelea kujinasibu kwamba kwa sababu hatujapata haya maradhi basi watu waendelee tuna shughuli zao kama kawaida, kila kitu kiwe kama kawaida. Hapana. Kwa hiyo niwajulishe tu kwa kifupi sana, ziko hatua ambazo zinachukuliwa ndani ya taasisi, ndani ya wizara moja moja ambazo watakuwa wanazieleza, lakini baadhi inaweza kuzifafanua kama itahitajika. Lakini zipo hatua za kitaifa, na kwenye hatua za kitaifa tunapima kwa sababu kila nchi inapima kiwango cha uwezekano wa kuathirika, lakini vile vile ziko nchi ambazo zimetangaza hatua baada ya kuathirika. Kwa hiyo sisi niseme tu Watanzania waendelee kuchukua hatua kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza, na Wizara ya Afya inaendelea kutoa taarifa kitaalamu ufanye nini kipindi hiki ambako bado maradhi haya hayajaingia nchini. Lakini sisi kitaifa kuna hatua kubwa tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni kwamba kila mgeni anayeingia nchini anakuwa scanned pale, iwe ni airport, iwe ni bandarini au maeneo mengine ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ambayo kwa namna moja au nyingine wageni wanayatumia kuingia nchini, kuna wataalamu pamoja na hizo sanitation, kuwekwa vifaa vya kunawia, kuondoa bakteria na vidudu vingine, lakini tunapima, na joto likizidi kiwango cha kawaida cha binadamu, assumption namba moja ni kwamba una tatizo, na ili watu walielewe. Manake juzi ilitokea kuna mtu mmoja Kilimanjaro joto lilizidi, kuchukuliwa tu na ambulance kwenda hatua ya pili ambayo nitaieleza tayari. Watu mitandaoni, kuna CORONA, kuna CORONA. Naomba ili Watanzania, nyinyi waandishi mtusaidie lifike kwa Watanzania. Hatua ya kwanza ni kupima joto. Hatupimi CORONA airport. Labda ili nirudie tena. Ukiona mtu kachukuliwa na ambulance airport, sio kwamba ana CORONA. Hakuna kipimo cha CORONA airport au bandarini. Kwa hiyo kama ilivyo Ebola na maradhi mengine, kwa hiyo wanasema kwa sababu ni homa. Kwa hiyo joto likiwa juu, kanuni ya kwanza ya kiafya ni kwamba tutakuchukua. Kwa hiyo hatua ya pili, kuna kitu kinaitwa isolation center. Hiki ni kituo sasa, kwa sababu umeshahisi kwamba huyu mtu kwa sababu joto liko juu inawezekana ikawa CORONA. Hatua ya pili ambayo nchi yetu imeichukua ni kuweka vituo maalum vya kuwatenga hawa wagonjwa, washukiwa wa ugonjwa. Kwa hiyo ukipelekwa kwenye isolation center ndiko ambako sasa taratibu za vipimo zinafanyika, na vifaa vyote tunavyo kupitia maabara yetu ya taifa vya kupima na kubaini kwamba ni CORONA au sio CORONA. Sasa ukibainika una CORONA, ndio hatua ya tatu ambayo tunashukuru bado hatujafika huko. Ikibainika una CORONA, kuna kitu kinaitwa isolation center au hospital. Kwa hiyo kuna hospitali, labda ili niliseme, kuna hospitali karibu katika kanda zote nchini ambazo zimetengwa maalumu ikitokea kuna mgonjwa au mwathirika wa CORONA, kwa sababu huwezi kupelekwa wodi ya kawaida. Sasa vitu vingine Watanzania tujifunze tu hata mitandaoni. Yaani kuna mtu juzi akasema Regency kuna mgonjwa. Haiwezi kutokea. Yaani mgonjwa wa CORONA ukawekwa Regency, si Regency nzima itakuwa. Kwa hiyo vitu vingine nafikiri mtusaidie sana wanahabari kuelimisha. Huu ugonjwa ni deadly, ni mbaya sana. Kwa hiyo kama ambavyo uzoefu tumeupata wa nchi nyingine, na sisi tunaweka hizo hatua ambazo zinatokana na uzoefu wa kisayansi. Kwa hiyo ikitokea tuna mgonjwa nchi yetu, kwenye hiyo hatua ya tatu nimesema tumejiandaa kwa kanda zote. Pale Dar es Salaam kuna hospitali imetengwa maalum. Sasa kwa sababu hatuna mgonjwa tuiache kwanza iko wapi na inafanya nini, lakini ipo, na ikitokea kuna mgonjwa hawezi kwenda kwenye hospitali wala wodi za kawaida.
Kwa hiyo nirudie tena, tumejiandaa kwa hizo namna tatu, lakini kama ninavyosema kuna maandalizi ni kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja. Wizara ya Afya nafikiri wametoa zile hatua, kunawa mara kwa mara, kujikinga na kukohoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wataalamu, mimi sio mtaalamu wa eneo hilo, nafikiri Wizara ya Afya wametoa vipeperushi, video za kuendelea kusisitizia namna ya kujikinga. Kwa hiyo tuwape confidence tu wa Tanzania ni kwamba hatujapata madhara hayo, lakini tunatambua mwingiliano ambao upo duniani na tunaanza kuchukua hatua. Mmeona ndege yetu pia tumesitisha kwenda India, lakini mnaona kwenye michezo pia kuna hatua ambazo tumechukua kwa pamoja, maana tuliwasiliana pia na mashirikisho mengine. Timu yetu ya taifa ilikuwa iende Tunisia kucheza na Tunisia, tumesitisha kwa maana ya tangazo lile lililotoka la CAF. Kwa hiyo hatutapeleka timu kucheza na Tunisia, wala Tunisia haitakuja. Kwa hiyo kila wakati na kila hatua ni wathibitishie wa Tanzania kwamba tunafuatilia kama serikali, tunaangalia na tunapokea maoni ya wataalamu. Lakini vile vile serikali imeunda vikosi kazi mbalimbali vya kitaifa na kwenye ngazi ya mikoa kuna vikundi vikosi kazi ambavyo viko tayari kuchukua hatua mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe tu kama alivyoomba Mheshimiwa Rais juzi, na hapa nivipongeze vyombo vya habari. Vyombo vingi sana vya habari tumeona mmeanza kutoa elimu kwa umma, kuwatahadharisha na kuwakumbusha Watanzania hatua za kuchukua. Kwa hiyo hii ni pongezi sana kwenu. Kwa hiyo muendelee, na jana tumeandika barua kwa vyombo vyote vya habari. Tunaomba wale ambao wana maswali, kwa sababu hii ni swala la kitaalamu pia, si ndio? Usije ukasema sasa tumeambiwa tuelimishe, ukaja kusema bwana ukila pilau unapata CORONA. Mkaanza kudanganya na kutia hofu watu. Hapana, tuzingatie maelekezo ya kitaalamu. Kwa hiyo kwenye barua ambazo tumewapa jana, mtaona kuna namba imetolewa na email ya mtaalamu wa afya ambaye ni daktari ambaye yuko Wizara ya Afya. Wakati wowote mkidhani mnataka kuelewa jambo moja au mengine, tafadhali kwenye zile barua tumeweka, mumpigie simu aweze kuwasaidia muweze kutengeneza content zenye usahihi. Na kila pili, wataalamu wetu watakuwa tayari wakati wowote mkihitaji kufanya nao vipindi, waelimishe umma, kwa sababu sisi tukiweza kufanikiwa kwenye hatua hizi za kujikinga, tunaamini na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaepuka madhara au gharama ya kuja hatua ya pili, kwa mfano ukiwa na mgonjwa kutibu na kuhangaika madawa na hospitali nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri tusaidiane kuwekeza kwenye hili eneo la prevention, kujikinga, na nchi yetu tunaamini itaendelea kuwa salama. Lakini wala msiwe na wasiwasi. Kuna watu wanaona nchi fulani imeamua hivi, kuna nchi moja imekataza mpaka watu kwenda kanisani, kuna nchi moja imeamua watu wasikutane kabisa. Sasa tusipaniki, muamini tu serikali yenu ina wataalamu na wanafanya tathmini. Kila hatua itakayokuwa inaonyesha kuna uhatarishi fulani, kwa kweli tutawatangazia kwamba hapa serikali imetoa maelekezo yafuatayo. Na kwa ufupi, mimi nawawakilisha kwenye kamati ya kitaifa inayoratibu haya masuala yote. Naingia kwa niaba ya wanahabari wote. Kwa hiyo nitahakikisha kwenye kila hatua vyombo vya habari na umma unajulishwa. Naamini hilo tumeelewana.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.